Mawasiliano. Tuna huu wimbo tulikuwa tunaimba mara ya kwanza pale po katika Habakuki mlango wa 2. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Tumelalamika sana. Ukisoma hapo mlango wa kwanza utasikia malalamiko aliyokuwa analalamika Habakuki, ndio tunayolalamika hata leo. Lakini kumbe shida ni minara imeanguka chini. Hatuwezi kudaka mbingu inasemaje. Hatuwezi kudaka huu wakati ninaopitia Mungu anasema nini. Mnara wako ukikaa sawa sawa, hutalalamika kwa jambo lolote. Kila majira unaopita unajua yes, hapa tulipo tupo kwenye msimu fulani, hapa ninapokwenda tupo kwenye eneo fulani, hapa tunapopita kuna hali ya mitikisiko, kwa sababu tu umeshapata taarifa kutoka mbinguni. Lakini wengi hawa wanalalamika, wananungunika kwa sababu hawajajua taarifa kutoka mbinguni inasemaje. Habakuki naye alilalamika sana. Kuna malalamiko ya kwanza au nikusomee kidogo? Bwana, nilie hata lini? Habakuki 1, kiangalia ule mstari wa 2. Wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi, mashindano, yeye. Akalalamika. Unaona? Na Mungu akaendelea kumfunulia tu uaminifu wake, kwamba haijalishi mambo ni mabaya kiasi gani, lakini bado Mungu ni mwaminifu. Na hata leo nakwambia, haijalishi unapita kwenye changamoto kiasi gani, unasema nimeomba yatosha, nimevumilia sana. Badilisha maelezo. Mungu ndiye anayekuvumilia. Mungu ndiye anayekuvumilia mpaka ubadilike, uende kwenye laini yake. Wengi wanalalamika, wengi wanalalamika. Mimi nakwambia Mungu analo jibu kwa ajili yako. Mungu anajua unapopita. Kitu kinachotakiwa, nenda kumuuliza Mungu. Sasa wengi minara yao iko chini, hawapati taarifa kutoka kwa Mungu. Wanapata breaking news za duniani, wanapata taarifa kutoka kwa wengine. Eti shosti, unasemaje wewe, hii uponi? Yaani unakuta dunia hii ndio inakupa taarifa. Natamani mtu apokee taarifa kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kulikuwa siku moja Mungu alitembelea kwa mfalme mmoja. Manabii walitoa taarifa, wakamwambia mfalme, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe. Kumbe wale manabii walikuwa na minara ya kuzimu wote. Wakapokea, wakaanza kumwambia mfalme, nenda ukafanikiwe. Lakini alikuwepo nabii mmoja anaitwa Mikaya. Katika kuangalia nini kitamtokea mfalme, akazoom mbinguni. Bwana asifiwe. Tuna zoom mbinguni, maana minara yetu inasoma. Akaona mbinguni kuna kikao, Mungu amekaa na malaika na mapepo. Hey. Halafu akawa na hoji, anasema kuna mtu nataka nimpige kule duniani. Nini kifanyike? Malaika wakasema namna gani? Sasa pepo mmoja akatokea kwenye kile kikao. Anao nafikiri Mungu akaage na pepo. Hata shetani naomba vipi? Umemcheki Glory pale? Bado ana msimamo. Ama wapi wewe? Wamempa na ushema siku hizi. Ataachaje kuja Morning Glory? Okay, nenda kamtikise kidogo. Kamcheki. Anakuja kwa sababu ananipenda au anakuja kwa sababu ya? Hatuna sababu yoyote inayotufanya tumpende Mungu.
Anaweza akakutikisa kivyote vyote, vyovyote vile. Tumpate Mungu bila sababu yoyote. Tumfuate Mungu kwa sababu ni Mungu. Sasa yule Mikaya akaona kitu kwenye ulimwengu wa roho. Akaona pepo mmoja amepewa ruksa kuja kumdanganya manabii wote na mfalme ili aende akauawe. Akasema, kweli imesemwa ni hivi, lakini nilipoangalia mbinguni nimekiona kikao na mambo haya na haya ndio yamejadiliwa. Wakamwambia, kwenda we mwongo, wote wanasema hivi, wewe tu ndio unasema hivi. Kitu ambacho nataka kuambia, kuna uwezekano wa kupata taarifa kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Upate taarifa kutoka mbinguni, haijalishi mambo ni mabaya au ni mazuri. Kwenye hali yoyote unaipitia, ujue mbingu inasemaje. Lakini huwezi kuzipata taarifa kutoka mbinguni wakati hakuna mnara, au minara ya shetani ndio imejaa, ndio imejaa. Tunakumbuka tulipoenda Rombo, kule tunasema welcome Kenya safari. Jamani, jamani, tuko bado Tanzania, njoo njoo karibu Kenya, zinatoka wapi? Kumbe kuna minara imeinterfere, imeingilia. Sijui wewe minara yako inasoma nini. Kuna minara inakupa taarifa, information ambazo sio za kwako kabisa. Natamani leo hiyo minara ianguke. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnara wa Babeli lazima uanguke. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Kuna namna Mungu anavyokuambia. Mungu aliongeaje na Habakuki alipoweka mnara wake sawa sawa? Ndio maana unapoingia kwenye maombi ya rehema, Mungu anaanza kukufunulia mambo ambayo hukuwahi hata kuyawaza, hukuwahi hata kuyatafakari. Kuna watu wameniambia vitu vya ajabu, Mungu amefukua, yani mpaka kule. Mwingine anasema mtumishi, hata kukuambia naona aibu. Kuna vitu Mungu ameniambia. Mwingine akasema rehema za kwangu, alijiombea yeye rehema, hapo akasema sasa naanza kuomba rehema kwa ajili ya mume wangu. Kilichompata sasa. Kwanza wakati anamalizia maombi ya rehema kwa ajili yake, akajiona yuko bafuni anaoga, maji safi, bafu safi na tiles, akavaa nguo safi, akaenda shopping. Anaona kwenye ndoto hiyo minara inayosoma vizuri ile, katoka nje na rafiki zake, ghafla akaanza kusema naomba sasa rehema kwa ajili ya mume wangu. Akakuta upepo mkali umekuja, umepuliza mpaka nguo zote zikatoka, akawa amebaki uchi. Akaja mwenzake akamziba kwa nyuma, anasema akapata boksi akajiziba kwa mbele ili asiaibike kwa sababu ya ule upepo. Hapo akaamka akasema ni nini mambo haya? Nimeanza tu kuomba rehema kwa ajili ya mume wangu, nguo zote zimetoka. Kuna wakati unaweza ukajiona huna tatizo, huna chochote, lakini kuna mwingine amelikoroga huko mpaka na wewe leo unapita kwenye matatizo unayopita. Natamani minara yetu isome, tuone kama Mungu anavyotuona, tujitathmini kama Mungu anavyotutathmini, sivyo jinsi wenzetu wanavyotuona kwamba aisee, wewe uko vizuri, wewe uko sawa. Mimi nakwambia ni watu hao wanakwambia uko sawa, lakini mbingu inakuonaje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Mathayo 5:8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Sasa tumejua mnara unaokamata vitu mbinguni ni moyo safi. Unataka upate maono kutoka kwa Mungu, tengeneza moyo safi. Na moyo wako hauwezi kuwa safi mpaka umeingia kwenye maombi ya rehema. Danieli 9 alipoingia kutubu kwa ajili ya baba zake na wote, ndipo malaika akasema, Danieli, mtu upendwaye sana, nimekuja nikupe ufahamu. Kuna ufahamu huwezi kuupata mpaka umeingia kwenye maombi ya rehema. Minara inyanyuke, ipate taarifa kutoka mbinguni kwamba babu ya babu yako kuna jambo alilifanya, kwamba upande wa mume wako kuna kitu kilifanyika. Mama mmoja mtoto wake Alikuwa ni mhasibu wa kanisa, akaiba sadaka kanisani, akawekwa ndani. Yule mama kaanza nalia, anasema huyu mtoto ilikuwa nijengee nyumba hivi karibuni. Wakati anaendelea kumlilia Mungu, kwa nini haya yanatokea? Ghafla akaona upande wa mume wake kuna babu yao amekatwa mkono, damu inachuruzika. Akaanza kuuliza taarifa za huyo babu ni nini. Kumbe alikuwa katili, mwizi, jambazi. Sasa hivyo vimbegu vimekuja mpaka kwa mtoto saa hii, kazini hakaliki. Akaanza kuomba rehema kwa ajili ya babu. Maombi ya rehema yatatuconnect na mbingu, tujue ni nini kinachosababisha tuishi maisha ya mateso kiasi. Ukisoma Habakuki 2:2 anasema Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, kumbuka kuandika njozi, kumbuka kuandika ndoto. Kuna maono Mungu anaanza kukuletea, uyaandike, uyaandike. Mungu anataka kukufunulia. Bwana asifiwe. Huu ni mnara wa mbinguni ambao unasoma. Lakini sasa imagine ukipata minara ya shetani. Minara ya shetani inaletwa na dhambi. Dhambi ndio ina connect direct kuzimu. Yaani ukitaka connection ya kuzimu ipatikane, tenda dhambi. Yaani utakuta vinakuja. Sasa kuna dhambi tuliwahi kuzifanya huko nyuma, ziliweka kamnara. Ziliweka kamnara. Hako kamnara bado kanasoma. Kuna mama mmoja siku moja akaja akasema, nimeota niko kijijini, alafu polisi wamekuja wanasaka kila kona, yani wanatafuta, wanapekua mafaili, wanaangalia. Sasa sijui ina maana. Niko kijijini kwetu kabisa kule Upareni milimani nilikozaliwa. Wakati namuombea wakasema tunamtafuta, ametukwepa kila mahali, tunatafuta tukasababu kakumuingizia tuhuma fulani. Tunataka tupenye wapi? Ameokoka sawa, lakini tupitie mlango upi? Tupitie njia gani? Tunatafuta mpaka kitovu chake, nani alikichukua? Tunatafuta siku ya kuzaliwa, nani na nani walimpokea? Tunatafuta hivi wazazi wake, hakukuwepo na mtata yeyote. Kuna mwingine nilikuwa namuombea, walitafuta mpaka walimu waliomfundisha shuleni. Huyo dada akaja tu asema, nimemuota mwalimu wangu wa sheria aliyekuwa ananifundisha law amekuja, alafu mimi niko kwenye kichumba fulani kama ni choo cha gereza. Wakati namuombea wakasema tumemchukua yule mwalimu aliyekuwa anamfundisha, alikuwa ni mchawi, kwa hiyo tumechukua ili tumpate huyu, udhaifu wake uko wapi? Shetani anatafuta udhaifu wako wa tangu enzi na enzi. Unaona? Tangu enzi na enzi. Mwingine akawa anasema nilikuwa ninaomba rehema, ghafla nikakuta mama yangu alishakufa, tunanyang'anyana kitanda, ananinyang'anya kitanda. Akasema ninashangaa haya mambo. Wakati naendelea kuomba naye, ghafla akasema mtumishi, nimekumbuka iko siku moja tulikuwa tumelala kitandani na dada yangu, tukafanya vitu vya ajabu ajabu. Unaona, rehema itakukumbusha vitu hata vya kijinga uliowahi kuvifanya zamani, ambapo shetani anatumia kama mnara wake kupitisha vitu kwenye maisha yako. Hebu tusimame mbele za Bwana. Vunja kila mnara ambao shetani anautumia kuvamia biashara yako. Vunja kila mnara. Mwingine akaniambia nilikuwa nakaa na mama mdogo sasa kwa sababu mama mdogo alikuwa korofi, alikuwa na duka lake, tulikuwa tunachukua simaku tunaifunga kwenye kijiti, tunaingiza pale ambapo hela zipo, tunachukua mia mia. Si mnajua hizi za utotoni, tunachukua mia tukiichomoa kwenye dirisha tunakwenda nayo huko. Tulikuwa tunaiba hela za mama mdogo. Nakumbuka sana hilo jambo, huwa linakuja kichwani mwangu. Nikasema huo ni mlango, adui ameachia mnara wake ambao unamconnect. Sasa ni kweli, yani sipatagi hela kufika 200,000 haifikagi hata siku moja. Tukaomba naye, ni wiki hii anasema kuna hela imekuja kama 250,000, hajui hata imetoka wapi, imeingia tu kwenye message yake.
Akasubiri kama siku 5, nani atadai? Akashangaa hela imetulia. Akaitoa kama inatoka, ikatoka. Akaanza kuitumia. Nikamwambia tayari mnara umeanguka, mbingu inaanza kujibu. Haleluya, haleluya. Leo Mungu atakukumbusha minara ambayo inasoma network za kuzimu kiasi kwamba majini mahaba yanakuja, roho mbalimbali zinakuja kwenye maisha yako, zinakutorment, zinakushambulia. Unakuta madeni hayaishi, kumbe kuna kajambo uliwahi kukafanya, kamenyosha mnara, kana search, mipepo inaingilia hapo. Leo tunavunja hiyo minara, alafu mioyo inakuwa safi, tunakamata mbingu inasemaje, maneno ambayo Mungu ameyatamka kwa ajili yetu. Twende mbele za Bwana, fyeka kila mnara kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna minara ya kutoa mimba, kuna watu walitoa mimba, damu zinalalamika, ule mnara unasoma tu. Ndio maana pepo likija likicheki mnara wake linaingia, linaleta matatizo kwenye maisha yako. Likamoko sekete, ulipofanya uzinzi, ulipozini huko nyuma, nakwambia kuna mnara ulikuwa unawekwa. Kila mwanaume aliyelala na wewe alikuwa anaweka mnara wake. Kila mwanamke uliyetembea naye kuna mnara ulikuwa unasoma. Ni zamano vitendo vyovyote ulivyovifanya likamosata kwenye ukoo wako kuna mambo ya ubakaji. Kuna wengine walizini na kuku na wanyama na mbuzi, walikuwa wanasema ni michezo ya kitoto. Hiyo ni minara ambayo imesimama, inaruhusu uharibifu kutoka kuzimu uingie kwenye nyumba yake. Leo nafyeka hiyo minara kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ina uwezo wa kuangusha minara. Damu ina uwezo wa kuangusha hizo antena zinazoruhusu kuzimu ipite kwenye hiyo familia, ipite kwenye hiyo ndoa. Twende mbele za Bwana. Sijaona mwenye haki hata mmoja. Nasema Mungu akaangalia dunia nzima, hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wamepungukiwa na utukufu wa Bwana. Ni damu ya Yesu tu mwenye haki aliyetoa damu yake kwa ajili yetu, aliyetoa damu yake kwa ajili yetu. Kupitia damu ya Yesu tunang'oa minara, kupitia damu ya Yesu tunaangusha la paka sekete kila mnara, kila mnara, kila mnara lepe kikoto ondorobosa lakamakatoto. Kila laana ina sababu, hakuna laana isiyo na sababu. Hizo sababu ndio zinaitwa minara. Fyeka hiyo minara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kilichofanyika kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, leo nakifyeka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Iko damu, iko damu inaangusha minara sahi, inaangusha minara sahi. Nokopokosa lakamakata, damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite. Huo mnara uliozuia elimu yako, huo rapakasaka nikimikapata, popote pepo anapoingilia, popote pepo anakopenyea, lokozana lekipikita, naangusha kwa damu ya Yesu. Tumia damu, tumia damu, tumia damu. Orabasa lekepekita nosomondorobotata. Wengine minara yao inasoma kijijini, kijijini, kijijini. Twende lakapasa hayo matambiko waliotaja jina lako lekepete, hizo ngozi ulizovalishwa kwenye vidole, vile vyakula ulivyolishwa vya asili, nekepeta nosopota, ni minara hiyo. Leo angusha, angusha kila mnara wa kuzimu unaosoma network za kuzimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kata, fyeka kwa damu ya Yesu. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Moto pite. Kuna wengine vitovu vinawasha, nguvu za Mungu zinapita. Kuna wengine wanasikia vichefuchefu, tapika. Nasema ni mnara unaokamatwa, hapo ndipo pepo anapitia. Cheki, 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 nguvu za Mungu zinapita. Wengine mikono inatetemeka, nguvu za Mungu zinapita. Atatatatata.
Hilo jicho linacheza, huo mkono unawasha. Haya, minara inakatika, minara inakatika, minara inakatika. Atana masokota, kata, kata, kata. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mwingine miguu inawasha, nasema ye pe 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 pe. Oh, wanaungua, wanaungua. Nasema kila pepo, kila pepo aliyeweka mnara, huo mnara, chemka, chemka, chemka. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Huyo ndio aliyeleta uvimbe, huyo ndio aliyeleta pressure. Kata huo mnara, kata huo mnara, kata huo mnara. Lekepeta, damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite. Oh, wanatoka, wanatoka, wanatoka. Lipasa zopokota la makatete loposende ripokose zomondoropotete isendereka ondarobokota lia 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 zopototo nikamana otonomokosekita ropropokosekita ramandorobosete zopokotete lamagototototo ripokoseketete zemendribisa zomotototeta lapakasekete ondorobokopokosekita. Asante Jehova, asante Lisada lopokosekete. Utaanza kupokea vitu vizuri kutoka kwa Bwana. Utaanza kupokea future yako. Hali ya kukata tamaa inaondoka. Unaanza kuona uzuri wa Mungu. Majina yote mazuri ni yako Baba. Huu ndio wimbo ambao utasikia ukiimba ndani yako. Utauona uzuri wa Bwana. Utaona uzuri wa Bwana. Utaona uzuri wa Bwana. Ropoko sekete. Rapa pa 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 pa. Libokote nikatata. Robokote nikatata.
Majina yote mazuri ni yako, E Jehova muumbaji wangu.
Yes. Haramandarabas. Baraka tupeleke. Twende, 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 twende.
Nikupe jina gani? Nikupe jina gani?
Repese.
Kila la kieli ni upekee wangu. Majina yote, yote mazuri ni yako, E Jehova muumbaji wangu.
Majina Oh.
Baba, nikupe jina gani? Oh, jina gani? Kwani kila la kieli ni upekee. Sema tena, majina yote, majina yote mazuri ni yako, E Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani? Jina gani? Kwani kila la kieli ni upekee. Sema tena, majina yote, yote mazuri ni yako, E Jehova Yesu we, nikupe jina gani? Jina gani? Kwani kila la kieli ni upekee wangu. Bwana Yesu, usifiwe ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu, wema wako waniganga moyo. Wewe ndiwe mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako. Usifiwe Yesu, usifiwe ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu, Jicho lako.
Haleluya. Tumeinua mnara wa mbinguni. Sikia message inayotoka mbinguni. Isaya 54:10. Message iliyoshuka sasa hivi kutoka mbinguni imekuja. Mnara wa mbinguni unasoma. Haya, anasema maana milima itaondoka, vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako ya kuti samawi, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendeza. Jamani, shangilia huu ujumbe kutoka mbinguni. Kuna mtu anauliza, na watoto wangu je? Na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Hey! Lo promoko second. Mwingine anasema mbona wanakusanyana tena leo, wamesema wanakuja kuchukua mizigo yangu yote. Oh, sikia message kutoka mbinguni. Tazama, yamkini watakusanyana, inawezekana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Hallelujah.
Hey! Kukusanyana, watakusanyana, wataambiana twende twende twende, wakikusogelea chini. Haleluya! Kama unabisha, uliza siku askari walipokusanyana kumkamata Yesu, wakamuuliza yuko wapi? Aliposema ni mimi, wote chini. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Tazama, nimemuumba mhunzi apukutaye moto na makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako, wanaandaa silaha mbalimbali, lakini haitafanikiwa. Na kila ulimi wataongea tu, usiwazuie, lakini kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Fanya hivyo. Fanya ulimi wowote. Haleluya! Huu ndiyo urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Haleluya, haleluya. Sasa kama humtumikii Bwana, hii haikuhusu hii message, ni kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa message kutoka kwako. Sasa tumegundua minara yetu inasoma network za mbinguni. Umetupa message. Na kushukuru Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, kwa jinsi ulivyotutembelea kwa mwezi huu mpya. Ninakupa sifa na heshima. Tazama kila aliyefika mahali hapa, nenda naye, jifunue kwake, muonyeshe wema wake Bwana. Wema wako Bwana ukaufunue katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki hata matoleo tunayokutolea Bwana, tunapokutumikia kwa kutoa. Bariki Mungu hata huduma ambayo tutaendelea kuifanya kuanzia Jumamosi hii juu ya watoto yatima katika vituo mbalimbali hapa Arusha. Mkono wako uwawezeshe watu wako kufanya kazi pamoja kwa utukufu wako. Ni wewe Mungu mwaminifu, ni wewe Bwana uliyetuweka hai hata sasa. Mungu mwaminifu, tufanye nini kwa ajili yako Baba? Tuongoze Bwana, funua mapenzi yako tena, tujue yatupasayo kutenda, katika jina la Yesu Kristo, amen. Shangilie Bwana. Haleluya. Bariki.
Majina yo.